Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE umekamilika rasmi hii leo, huku waziri wa elimu Profesa George Magoha akisema matokeo yanatarajiwa kabla ya tarehe 10 mwezi ujao. Tayari zoezi la kusahihisha mitihani imeanza leo. Ben Kirui anatuarifu zaidi kuhusu mtihani huu ulioshuhudia kukamatwa kwa walimu 27 kwa kuhusika na udanganyifu.
Chini ya kipindi cha wiki 3 kutoka sasa, zaidi ya watahiniwa 700,000 waliokalia mtihani wa kitaifa KCSE watajua walivyofanya kwenye mtihani huo uliokamilika rasmi hii leo. Waziri wa elimu Profesa George Magoha anasema zoezi la kusahihisha mtihani limeng'oa nanga.
I wish candidates the very best of luck as they proceed home to rest, awaiting the release of the examinations. By the grace of God, we should be able to open on the 10th of May. So we are between now and the 10th of May to complete the marking process.
Aidha, Magoha ambaye alizuru shule ya upili ya Nairobi kufuatilia kukamilika kwa mtihani wa KCSE mwaka wa 2020 amesema zoezi hilo la wiki 4 limekamilika vyema, isipokuwa kwa visa kadhaa kutia doa juhudi za wizara kuziba udanganyifu.
Over the examination period, ladies and gentlemen, we have experienced a number of cases where examination officials attempted to open the papers with intention of exposing them to candidates before the actual examination time. This indeed has remained a chronic problem where unscrupulous people collect money, and now they know they cannot get the exam to the student, but they must justify the money that they have collected and pocketed.
Maafisa wa serikali 27 waliopatikana wakijihusisha na ukora wa KCSE wameachishwa kazi huku raia 35 wakikamatwa. Majina ya 27 hao yamewasilishwa kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa hatua za kinidhamu. Wakati huo huo, Magoha amedokeza kuwa zoezi la kuwachagua watahiniwa waliokamilisha mtihani wa kitaifa KCPE kujiunga na shule za upili litang'oa nanga karibuni, huku akionya wazazi kuwa makini dhidi ya walaghai wanaodai kutafutia watahiniwa shule za kitaifa.
Let me warn further that there are already people collecting money. A good example is a gentleman who collected 315,000 odd, promising a child that I will take you to Alliance High School. How are you going to take the child there?
Huku mtihani wa kitaifa KCSE ukifikia kikomo hii leo, ukurasa wa kusahihisha mtihani huo umezinduliwa rasmi, huku matokeo yake yakitarajiwa kabla ya tarehe 10 mwezi Mei, wakati ambapo shule zote zinatarajiwa kufunguliwa. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.